Je, umewahi kutamani kulima chakula kwa kutumia nafasi ndogo tu, plastiki na bila hata kutumia mchanga ardhini? Hilo ndilo anachofanya mkulima mmoja katika kaunti ya Kitui. Daniel Karanja ni mpangaji ambaye ameanzisha kilimo kinachojulikana kama Sub-Zero Farming. Kilimo hiki kinachofanywa haswa katika maeneo ya mjini inahusisha kulimwa kwa mazao kwa kutumia ardhi, maji na pembejeo kwa kiwango cha chini kabisa, lakini yakizalisha matokeo ya juu. Dennis Otieno anatueleza mengi kwenye makala ya wiki hii ya Kilimo Biashara.
Katika eneo la Kitui Central, kata ya Katulani, kwenye nafasi isiyozidi ukubwa wa darasa, Daniel Karanja analima chakula kinachotosheleza familia yake katika makazi aliyokodi.
Mimi mwenyewe napenda kuzalisha. Alright. So kuzalisha ni itabidi nimezalisha mimea. Okay.
Katika shamba lake la Blissful Farm, anajihusisha na mfumo wa kilimo wa Sub-Zero Farming unaohusisha matumizi bora ya rasilimali kufanya kilimo katika sehemu tata.
Kwanza kabisa niliweza kuzungumza na landlord na nikamwomba ruhusa. Mara ya kwanza ni kama hakukuwa anajua chenye ninataka, lakini baadaye ndo akarudi akaona ala, kumbe ni kitu yenye alifanya vizuri kusupport. Na inatufurahisha sana ya kwamba tumekodi lakini pia tunajitengenezea chakula na tunaweza ama na shamba yetu.
Kwa kutumia udongo wa vermicompost na mbolea ya maji ya kikaboni, Karanja analima mimea mbalimbali ikiwemo nyanya, tangawizi, rosemary, mchicha, matunda na hata malenge ambayo wengi hawangeamini yanaweza kustawi kwenye chombo.
Tumepanda vitu kwa containers, mikebe, haswa mikebe ya plastiki, na kwa hizi mikebe za plastiki ndio pale pia kuna zile mchanga na inakuwa medium ambayo inatumika kushikilia roots.
Kila kitu hapa kimepangwa kwa ajili ya kuongeza uzalishaji kwa kutumia nafasi ndogo na kubadilisha taka zisizooza kuwa rasilimali za kilimo.
Kuna savings, manake kuna zile hela ambazo huwa kwa boma mnatumia kama kununua vitunguu, kununua nyanya, na iwapo unaweza kuwa na hizi pale kwa shamba, unaweza kaichuna na uitumie, na pia tena inakuja na convenience ya wakati. Hata tuko na mpango ya kuuzia landlord mboga na tutumie pesa kulipa rent.
Shamba la Karanja pia ni kituo cha mafunzo ambapo watu huja kujifunza jinsi ya kulima kwa njia endelevu, kutumia rasilimali chache bila kutumia kemikali. Kulingana na Karanja, mfumo huu wa kilimo unahusu kufanya zaidi kwa kutumia sehemu ndogo, kuzalisha chakula toshelevu kwa kutumia mbinu bunifu zinazoenzi mazingira na rasilimali chache. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.